Leo tunapohitimisha maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma, tumeshuhudia hapa viongozi mbalimbali, naibu waziri, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, lakini wakuu wa idara, lakini na mimi mwenyewe leo waziri nimekuwepo hapa kwenye call center. Kwa hiyo tumefanya kazi ya kupokea simu, tumepokea simu 104 kwa ujumla mpaka kufika siku hii ya leo. Na katika kipindi hiki tulitaka kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo yanahusu watumishi wa umma ndani ya wiki hii yanayoweza kutatulika basi yatatulike hapo hapo wakati tunapokea simu zao, kuwasikiliza, kusikia matatizo walionayo na kuyapatia ufumbuzi. Kwa hiyo tumefanikiwa kutatua kero, matatizo na malalamiko 21 yamekuwa solved, yamepatiwa ufumbuzi na hao watumishi 21 ambao wamepiga simu katika siku hizi za wiki ya utumishi wa umma, matatizo yao ama malalamiko, kero na maombi ambao walikuwa nayo tumekwisha kuyafanyia kazi na tumeyafunga. Lakini bado simu kama 83 ambazo zina mambo mbalimbali tofauti tofauti kutoka kwa watumishi wa umma maeneo hayo ama simu hizo ama wahusika hao ambao ni watumishi wa umma waliotupigia simu. Kwa hiyo tumechukua malalamiko yao, lakini tumechukua maombi yao, tumechukua kero ambazo wanaona zinawasumbua ama mahitaji ambayo wamekuwa nayo ndani ya serikali, tumekwisha kuyapeleka kwenye idara mbalimbali, lakini na mengine pia tumepeleka kwenye wizara zinazohusika. Na kwa mfano tu hapa leo nilipokuwa na wahudumia wateja watumishi wa umma, nilipokea simu kutoka kwa dada yetu Ana ambaye yeye ni nesi, yuko kule Arusha kwenye hospitali moja ya serikali. Alikuwa anafuatilia uhamisho wa mume wake ambaye yuko Nachingwea. Kwa hiyo na mume wake kule Nachingwea ni mtendaji wa kata. Sasa ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma kwenye uhamisho na shughuli zinazohusu watumishi wa umma ndani ya ofisi ya Rais, serikali za mitaa zinashughulikiwa na ofisi ya Rais serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Kwa hiyo mfano ni huo mmoja, tulihamisha maombi yake hayo tukayapeleka kwenye ofisi husika na tumewapigia call center ya TAMISEMI ili waweze kumsikiliza dada yetu Ana na kupata ufumbuzi. Umwambie Peter Jimahanya Chimwejo, mume wake Ana Minja, kwamba uhamisho wake unashughulikiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI na sio utumishi wa umma.
Sawa. Na sasa tunataka tusikize tujue msingi wa wewe kutokulipwa kwako ni nini? Sasa kajaje mama?
Lakini nakupa call number ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kama ulivyonipigia mie, wapigie TAMISEMI ili waweze kukupa majibu ya hatua iliyofikiwa ya uhamisho
Aha, kwa hiyo alichelewesha, kwa umeweka watatu.
Karibu Ofisi ya Rais Utumishi.
wa mume wako. 026
Halo,
Aha,
6 216
salama za kwako?
sawa. Usikate simu mama, samahani.
02,
Nataka
Unaitwa?
yani 02, 02 alafu 10.
mwenzangu.
Kazi iendelee.